Kama ambavyo Maulid amezungumza, vilabu vya Tanzania viache kuwatetemekea sana Simba na Yanga wanapokuja kutaka kufanya biashara, kwa sababu hii ni biashara, na ukisikiliza msingi wa hii biashara, Yanga ndio alikuwa na uhitaji mkubwa wa kumpata mchezaji kuliko Mtibwa kumuuza mchezaji, kwa sababu alikuwa ni kijana wao, sehemu ya kikosi cha kwanza.
Ni kweli.
Young Africans wamempoteza golikipa wao Diarra ambaye alikuwa amekwenda kwenye michuano ya AFCON. Manake Yanga walikuwa wanamuhitaji zaidi, walikuwa wanahitaji zaidi hii biashara kufanyika kuliko Mtibwa Sugar. Lakini kwa kutetemeka na Mtibwa Sugar badala ya kufanya biashara kujikita kwenye kufanya PR, matokeo yake ndio haya ambayo yanatokea. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza nilidhani huku Yanga ameshatoka. Anamhitaji mchezaji ambaye ni potential, anaenda kupeleka ofa ndani ya taasisi. Baada ya hapo anafanya makubaliano na anaweza kununua. Huu ni mchezaji wa ndani tu ambaye hahitaji vibali vya kufanyia kazi wala kitu kingine chochote.
Kabisa.
Kwa weight ya Young Africans na huku kujinasibu kwamba tayari ina msuli, tunaona wachezaji wa kigeni wanakuja 10 ndani ya kikosi, wanalipiwa kila kitu, wanakuja kufanya kazi. Nilidhani Yanga huku wameshatoka. Lakini Mtibwa nao pia inapaswa kutoka huku. Mchezaji wako muhimu ndani ya kikosi hawezi kuondoka kwa mali kauli.
Kabisa.
Mchezaji unayemtegemea ndani ya kikosi chako hawezi kuondoka kwa mali kauli. Hawezi.
Hawezi.